Hii barabara ya kuja feri kwenda moja kwa moja Hayati, kwenda moja kwa moja Joan Lotana, kwenda mpaka pale station. Wanapokuja wageni, kwa kuwa watakuwa ni wageni wa Afrika, watakuwa wengi, barabara hiyo tutaifunga kwa baadhi ya vyombo vya usafiri ili wageni wetu watakapokuwa hapa kusiwe na foleni kubwa. Na hili RPC wetu wa Kinondoni, RPC wetu wa Ilala, ma RPC wote wanafahamu na watatoa utaratibu chini ya ZPC kuhusiana barabara zipi zitafungwa kwa muda na magari, bodaboda, bajaji zipite wapi, ili tuwakarimu wageni wetu wanaokuja na wasipate matatizo ya aina yoyote. Hilo ni jambo namba tatu. Namba nne, hapa tuko eneo mojawapo linaloshughulikiwa na wenzetu wa Wizara ya Uvuvi, linashughulikiwa na wenzetu wa Wizara ya Ujenzi kwa maana ya TEMESA. Eneo lile tumeliona ni chafu, kwa hiyo natoa tena maagizo katibu wa mkoa usimamie watendaji wote kuanzia TPA kuja TEMESA kuja hapa ambapo ndio inasimamiwa na wizara na jiji na kila mahali, ili eneo hilo lote liwe safi. Jambo la tano, barabara hizo zitatumika pia kwa ajili ya mazoezi kwa viongozi wetu wakuu wa nchi na wakuu wa serikali, kwa maana heads of government and heads of states, hawa marais. Na kwa mantiki hiyo, maeneo haya tumeagiza ziwashwe taa ili wale vibaka wadogo wadogo waliozoea kufanya mchezo mchafu basi waweze kuwa na aibu kutokana na taa inayowaka. Jambo la sita kwa RPC, mara nyingi tumezoea kucheka sana kidogo na vibaka, tumezoea kuwaonya, tumezoea kuwaambia msirudie tena. Sasa natoa maagizo kuanzia leo, kibaka atakayekamatwa, kibaka atakayekamatwa, kibaka atakayekamatwa apelekwe maabara ili kiwe chombo cha kufundishia kwa wanafunzi wanaotaka kuja kuwa wezi. Narudia, kibaka atakayekamatwa apelekwe maabara ili iwe skeleton ya kufundishia wengine ambao wataiga mfano kwamba wizi haustahili katika jiji la Dar es Salaam. Wala msimuue, wala msimpige, kamateni, mpelekeni maabara iwe skeleton ya kufundishia kwa watu wengine. Kwa hiyo hilo ndilo agizo langu, kwamba muda wa kucheka na mtu kibaka anayeharibu watu, anashika vimapanga katika ile eneo la Salenda na maeneo mengineyo yote. Jana asubuhi wametaka kujaribu kupola pikipiki pale eneo la Jangwani, na bahati nzuri askari mlikuwa karibu, yule bwana amejeruhiwa kidogo. Wale watu watafutwe, wawe skeleton ya kufundishia maabara, bila kuwapiga, bila kuwadhuru, bila kuambia jambo lolote, lakini wawe kielelezo kizuri kwa watu wengine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa mantiki hiyo, tunapounga mkono wa juhudi za rais wetu, tufanye kazi kwa bidii. Feri hoye! Feri hoye! Lakini jambo jingine, mkurugenzi, hapa bado pana uholela mkubwa wa ukwepaji wa kodi. Hebu jitahidini kukaa na wizara, kaeni kwenye vikao vyenu, anzeni kuinstall mifumo itakayosaidia kila anayeuza kuwa na risiti. Hii itatusaidia kuondokana na ubabaishaji mdogo mdogo na kuwasaidia wenyewe hawa wajue umuhimu wa kuchangia mapato katika taifa lao. Hii umeme unaouona, barabara unaoziona, vituo vya afya ni matokeo ya watu kulipa kodi. Mkilipa kodi bila kukwepa, taifa litakwenda mbele. Yale mambo madogo madogo ya siasa siasa, oh, sisi wanyonge, sisi sijui namna gani, epukeni viswahili vya kihunihuni mnapofanya maendeleo. Hakuna mtu aliyezaliwa akiwa na hela. Kila mmoja alitoka mnyonge, hajui kulia, mpaka finywe ndio atoe sauti. Ametoka kwa Mungu hajui hata kuongea. Katoka kwa Mungu hajui kuvaa suruali. Katoka kwa Mungu hajui kula. Katoka kwa Mungu hajui kuumba maneno. Lakini ukiwa mkubwa unajua kuongea, unajua kubishana, unajua kuloga, unajua kufanya majungu, unajua kuiba. Maana yake hata kulipa kodi unajua pia. Kwa hiyo tulipe kodi kwa maendeleo mapana ya taifa letu.